Wapenzi wa bunge wa Original East Media, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East. Kama kawaida, leo pale Instagram tulisema kwamba tulipromise actually, tukasema kwamba tutawafundisha jinsi ya kumrudisha mwanaume, mchumba ama mpenzi aliyokuacha. Na si hii dawa ambayo naenda kuwafundisha hii spell, sio tu kumrudisha mwanaume, mchumba ama mpenzi aliyokuacha, bali pia unaweza kuitumia kuvuta mtu unayemtamani. Please usivute mume wa mtu, usivute mpenzi wa mtu. Hakikisha huyo unayemvuta awe single, unayemvuta asiwe na mahusiano yoyote. Sasa hii dawa inafanya kazi kwa haraka sana, na mara nyingi ukiifanya, tunapendelea ufanye siku ya Ijumaa, na unapoifanya hakikisha uko msafi. Ni spell moja matata sana na huwa inafanya kazi kwa spidi kubwa. Sasa basi, wewe binti au mkaka, je, una mwanaume ama mwanamke amekuacha na bado unampenda sana na unatamani mrudisha mapenzi yenu? Ama una mwanamke ama mwanaume ambaye unahisi kaibiwa na mtu mwingine, lakini ungekuwa naye mngekuwa mnaishi vizuri na mngekuwa mna furaha sana. Yaani hii ni kwa ajili ya kuvuta, yani kuivuta nyota yake. Mfano, mwanaume wako anaitwa Juma na wewe unaitwa let's say Maria. Sasa wewe Maria unataka kumvuta Juma. Labda amekuacha ameenda kwa mtu mwingine, ama huyo Juma hana tu mapenzi, ameisha ghafla. So hii ndio speli ya kutumia. Pia hii spell unaweza ukawa una maybe bosi wako ofisini ni single, unampenda sana. Sasa unatamani na yeye akupende hivyo hivyo. Kuna wengine pia wanaitumia hii spell actually, kuna rafiki yangu mmoja yuko Spain, yeye amesema huwa anaitumia hii spell kama anataka tu kuwa na mahusiano mazuri, labda amegombana na mtu ofisini. Kwa pia unaweza ukatumia hiyo spell kwa kuandika jina la mtu uliogombana naye ili muweze kupatana. Na pia unaweza ukatumia hiyo spell hata kifamilia, kama mna ugomvi na mtu fulani kifamilia, ama familia yenu haipatani sana na matatizo mengi, basi unaweza ukatumia hiyo spell kuandika majina ya familia na kuyaita ili muweze kupatana. Ni spell inayomaanisha kitu kizuri, ni spell ambayo inaitisha mapenzi, ni spell inaitisha nyota ya mwenzio kwa kutumia nguvu za universe. Believe me or not, kila mtu ana nguvu za universe. Na nikitaka kuambia kwamba kila mtu ana nguvu za universe, kuna siku unaweza ukawa unatembea ghafla tu ukasikia roho inakwambia usipite huko. So hiyo pia ni nguvu ya universe inakwambia kwamba don't do this. Wakati mwingine pia unaweza ukawa, yani universe ni ule upepo ambao wewe hujui unatoka wapi, unakuja tu na kupepea, kuna kitu unaongea na wewe. Na kila mtu ana bahati yake huwa imeandikwa pale kwenye universe. Tunajua Mwenyezi Mungu yupo na anatoa baraka zake, lakini pia kuna uwezo mkubwa sana ambao ameupa universe. Ndio maana kwa kitu unachokifanya mara nyingi huwa kinarudi, wanasema kwamba universe power. Basi hii spell wala haihitaji vitu vingi, inahitaji vitu viwili tu. Inahitaji karatasi yako, inahitaji kalamu nyekundu, red pen, na inahitaji mshumaa. Ukipata mshumaa mwekundu utapendeza sana, lakini hata mshumaa mweupe sio mbaya. Mshumaa mwekundu huwa una nguvu sana, lakini hata mshumaa mweupe sio mbaya. Unachotakiwa kufanya sasa, subiri siku ya Ijumaa saa 6 usiku. Ijumaa saa 6 usiku, toka nje. Kama kwako kuna kibaraza, simama kwenye kibaraza huku ukiangalia mwelekeo unaouona mwezi. Kama kwako hakuna kibaraza, fungua dirisha lako, angalia mwelekeo unaouona mwezi. Na kama una uwezo kabisa wa kutoka nje palipo na mwezi, basi toka nje kabisa, usimame uangalie mwezi. Andika jina la mpenzi wako, usiwashe mshumaa. Andika jina la mpenzi wako, Mr. Rashidi, maybe Rajab. So ukishaandika jina la mpenzi wako, labda mpenzi wako anaitwa Rashidi ama Rajabu, chukua hiyo karatasi yako, izungushe, iuzunguke mshumaa, yaani we kama karatasi imetumika kuzungukia mshumaa. Ongea haya maneno: Mr. Rashid Rajabu, mbele ya nguvu hizi za universe, upepo wa usiku huu ukupulize popote ulipo, unisikie mimi Mariam Juma ninayekupenda, Ninayetaka unirudie. Najua mapenzi yangu kwako ni ya kweli, basi ninaomba nawe uniamini, turudiane, tuishi pamoja. Kama sio kwa ajili ya mapenzi, ni mume, unaweza ukamwambia mume wangu, rudi nyumbani, tulee watoto ama tulee familia. Na kama ni bosi, unaweza ukasema bosi wangu, naomba upunguze pressure, unipende, tufanye kazi vizuri. Na kama ni wafanyakazi wenzio, umeandika majina yao, let's say mfanyakazi mwenzio anaitwa Shaibu, mwingine anaitwa Ramadhan, mwingine anaitwa Amina, basi unasema Shaibu, Amina, Ramadhan, ukiwa umewaandika pale majina yao, unazungushia hiyo karatasi kwenye mshumaa na unawasema naomba tupatane, naomba tufanye kazi vizuri, naomba tupendane, shetani asiingie kati yetu, nguvu za universe, upepo huu ukupulize kwenye sikio lako popote ulipo, unisikie, ninakuita tena. Sina kingine ninachokiomba kwako zaidi ya kuwa na upendo kwangu. Yaani unaisema hiyo spell hata kwa familia yako, hata kama umepatana ama umegombana na mama yako, umegombana na baba yako, umegombana na mjomba, umegombana na kaka ama umegombana na mtu yoyote, unaweza ukatumia hii spell kutuma upepo asikie sikioni kwake na roho iwe rahisi, na utakapokuja kukutana face to face ama utakapomtumia message atakuwa mwepesi kukujibu na mtaanza kuchate. Baada ya kuwa umemaliza kuongea hayo maneno, washa mshumaa wako. Ukishawasha mshumaa wako, hiyo hiyo karatasi uliokuwa umeizungushia kwenye mshumaa, sasa anza kuichoma huku unaita jina lake, Rashid Rajabu. Mimi Mariam Juma mkeo, ninachoma jina lako, ninaomba moyoni mwako uisikie sauti yangu, ninaomba moyo wako ukudunde kwa ajili yangu, ninaomba ujue kwamba ninakupenda na sina pengine pa kwenda zaidi yako. Ninakupromise upenzi utakalonipa nami nitakupenda zaidi ya hilo. So ukishamaliza, ukiwa uongee kwa kumaanisha, ukishamaliza ile karatasi kuichoma mpaka mwisho, usizime mshumaa. Anza kuwaza vitu vizuri, tunaitaga yani, unaanza kufikiri, kufeel kwamba sasa ameisikia. Una feel kwamba kesho umetoka wote mmeenda dina. Una feel kwamba labda tumekaa nyumbani tunacheka pamoja. Yani anza kuhisi kwamba amesikia na mapenzi yenu yamerudi. Anza kuhisi kama ni ugomvi na mtu fulani mmepatana. Anza kuhisi ile amani uliokuwa unaitamani imerudi. Yani anza kuhisi kile kitu, yani feel kama vile unavyosali, unavyokuwa unaongea na Mwenyezi Mungu. Anza kuhisi na yeye pia anakusikia kama uko unaongea naye. Anoint him kwa huku una feel. Baada ya sekunde 30, usizidishe hapo. Baada ya sekunde 30 sema, sikutaka kuzima mshumaa huu wa mwangaza, lakini na uzima nikiamini kwamba maneno yangu umeyasikia. Zima mshumaa wako, rudi nyumbani, ndani, lala, na dawa yako itakuwa imefanya kazi. Rudi hapa comment utuambie matokeo ya hiyo dawa. Mpaka wakati mwingine, please hit subscribe button, notification bell, na uendelee kukaa hapa hapa kwa habari moto moto. Sisi ndio Original East Media, wambea, wachawi na kila kitu kwenye maufundi yote tupo. Bye bye.